Asante Bwana. Nataka ufungue moyo wako. Umwambie Yesu wewe ni mwema. Na kweli leo umekuwa unazungumza na sisi. Utuongeleshe tuende katika njia zako. Nataka ufungue kinywa chako. Tumwambie Bwana, wewe ni mwema Yesu. Wewe ni mwema. Hufananishwi na yeyote. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema Yesu. Wewe ni mwema. Hufananishwi na yeyote.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Yesu.
Wewe ni mwema Yesu.
Wewe ni mwema. Hufananishwi na yeyote.
Wewe ni mwema.
Oh, wewe ni mwema Yesu.
Wewe ni mwema Yesu. Wewe ni mwema. Hufananishwi na yeyote. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Yesu.
Wewe ni mwema Yesu.
Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema. Hufananishwi na yeyote. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema Yesu.
Wewe ni mwema Yesu.
Wewe ni mwema. Hufananishwi na yeyote. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Yesu.
Wewe ni mwema Yesu.
Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema. Hufananishwi na yeyote. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema Yesu.
Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema. Hufananishwi na yeyote. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Yesu.
Wewe ni mwema Yesu.
Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema. Hufananishwi na yeyote. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Yesu.
Wewe ni mwema Yesu.
Tuimbe sote, tuimbe sote.
Wewe ni mwema. Hufananishwi na yeyote. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Yesu.
Wewe ni mwema Yesu.
Wewe ni mwema Yahweh.
Wewe ni mwema. Hufananishwi na yeyote. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema Yesu.
Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema. Hufananishwi na yeyote. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Yesu.
Wewe ni mwema Yesu.
Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema. Hufananishwi na yeyote. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Yesu.
Wewe ni mwema Yesu.
Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema. Hufananishwi na yeyote. Wewe ni mwema.
Sogelea mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu, wewe ni mwema, maana Yesu wewe ndio njia ya kweli na uzima. Yesu wewe ni mwema, mwambie Bwana Yesu wewe ni mwema, mwambie Yesu wewe ni mwema, ambia Yesu wewe ni mwema. Nataka tumalizie, tuombe maombi yetu ya mwisho. Tunapomalizia, mwambie Bwana, mwambie Yesu wewe ni mwema, mwambie Yesu hakika wewe ni mwema Bwana Yesu. Mwambie, fungua kinywa chako mpendwa, ukijua maana na neno hili na wakati huu tuliopo, mpendwa, unaweza ukafungua kinywa chako na ukamwambia Yesu, hakika Bwana wewe ni mwema, hakika Yesu wewe ni mwema, hakika Kristo wewe ni mwema. Yesu wewe ndiwe njia, wewe ndiwe njia na wewe ndiwe mlango. Nataka Bwana nikae.
Likaingie kwako, likaingie ndani yako, likaingie kwa mlango wako, likaingie kwa njia yako, likatembee kwa njia zako, likatembee kwa njia yako. Yesu, wewe ni mwema. Yesu, wewe ni mwema. Fungua kinywa chako, usinyamaze mpendwa, mwambie Yesu, hakika wewe ndiwe njia, hakika Yesu wewe ndiyo njia ya kweli na uzima. Yesu, wewe ndiwe njia. Oh. Yesu, wewe ndiwe njia. Nataka mtu, naona mtu anazungumza, nataka mtu anaongea, anamwambia kweli Bwana, nimetambua leo. Yesu, nimetambua kweli wewe ndiye njia. Oh, Yesu amesema, Yesu amesema mimi ndimi mlango, watakaingia kwa mimi wataingia na kutoka, wataingia na kutoka, watapata malisho, watapata uzima. Umekosa uzima, ingia kwa Yesu. Umekosa baraka, ingia kwa Yesu. Umekosa afya, ingia kwa Yesu, ingia kwa Yesu, ingia kwa Yesu. Yesu ni mlango, Yesu ni mlango, Yesu ni mlango, Yesu ni mlango. Anasema tunapoingia kwake tutapata malisho, tunapata malisho, tunapata malisho, tunapata afya, tunapata baraka unapoingia. Lakini ukiingilia kwingineko, atasema tolewa nje, utakaa na magonjwa, utakaa na mahangaiko, utakaa na vifungo, utakaa. Mwambie Bwana, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Bwana. Fungua kinywa chako, mwambie Yesu, Bwana, nimetambua leo kwamba wewe ndiwe njia. Yesu, nimetambua leo kwamba wewe ndiwe njia. Oh Yesu, nimetambua Bwana, nimetambua ya kwamba wewe ndiwe njia Bwana, nimejua kwamba wewe ndiwe njia Bwana. Yesu, nisaidie Bwana, nisaidie Yesu, nisaidie. Mtu ako wapi? Anainua mikono yake anamwambia Bwana, nimekubali leo, nimekubali leo, nimekubali. Mtu anayekubali, mtu aliyekubali anasema Yesu, nimesema ndio, nimesema ndio Bwana, nimesema ndio kwa neno lako, nimesema ndio kwako, nimesema ndio kwako. Tumekosa uponyaji kwa sababu tumeingilia milango ya madaktari, tumeingia kwa milango mingine ikisema, inasema ambaye haina afya, ambaye hiyo milango tumeingililia wapendwa, haina uzima, haina uzima, haina afya. Milango tuliyoingia hakuna malisho, ndiyo kuhangaika na kuambia leo, usiweke ndani yako ni kama kizuizi, usiweke ndani yako ndiyo kinga lako. Ambia Bwana Yesu nisaidie, ambia Yesu leo nitakase, ambia Bwana niko hapa, ambia Yesu niko hapa, niko hapa Bwana Yesu, niko hapa Yesu, niko hapa. Zungumza na Bwana, zungumza na Bwana, zungumza na Bwana. Nataka ukazungumza na Bwana, ukamwambia Bwana niko hapa. Ni nani yako hapa? Anamwambia Bwana yako hapa. Mtu anasema niko hapa Yesu, unaona moyo wangu, unaona maisha yangu vile alivyo. Yesu, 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 Jesus, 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 Jesus. Yesu, take over, take over. Holy Spirit, take over. Oh, Roho wa Bwana, take over, take over, take over. Kwa wale watakaokubali, kwa wale watakaosema ndio, wale wanasema ndio Bwana, wale watakaokubali Bwana Yesu, ingia kwa Yesu. Nasema niko mlangoni. Yesu anasema hivi, niko mlangoni, ninabisha, ninabisha. Hiyo neno ndio Yesu anayebisha kwako. Usikuwe mgumu moyo wako, usifanye kuwa mgumu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Yesu anataka kuponya, Yesu anataka kupigania, Yesu anataka kufungue. Hey. Lord Jesus. Hey. Wewe ni mwema Bwana. Yesu, wewe ni mwema Bwana. Umetulipia deni Bwana, ukatuokoa Kristo, ukatusafisha kila uovu na kila dhambi, ukatusimamisha katika nafasi ili tukuabudu Jehova. Yesu, niko mahali hapa Bwana, inalitukuza jina lako Yesu, niko hapa Bwana kwa hii madhabahu, Nainua jina lako Yesu, niko hapa, nalitukuza jina lako. Oh, Yesu waweza Bwana. Jesus, we worship you. Jesus, we worship you. Oh, oh. Hey, Jesus. Oh. Zungumza, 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 zungumza. Mwambie Bwana nisafishe. Mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Bwana nitakase Bwana. Mwambie Bwana niwezeshe Bwana. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwako Yesu yawezekana. Ah, Yesu, maana Yesu ndiye mlango. Yesu ndiye mlango, wapendwa. Unapoingia kwa Yesu, hakika utapona. Unapoingia kwa Yesu, magonjwa itakuwa ndani yako. Yesu alipata mtu pale Bethsaida kwa mamilika, kwa yale mamilika, alikaa pale miaka 38. Yesu anaangalia mtu amehangaika miaka mingi, ameteseka miaka mingi. Yesu akamwambia, upendo, unataka kuwa mzima? Akamwambia, sina mtu anayeweza kuniweka katika milika maji inapotimuliwa. Yesu hataki excuse, hataki maexcuse zako, anataka uingie kwake, uingie kwake tu. Mwambie Yesu, nimekuja kwako. Mwambie Yesu tu, nimekuja kwako. Yesu peke yake ndiye anaweza. Yesu peke yake ndiye anabadilisha. Yesu peke yake ndiye anainua. Yesu peke yake ndiye anaponya. Oh. Yes. Yesu alipata mtu pale Bethsaida, akamwambia, nataka kuwa mzima. Yesu leo anauliza hiyo swali, anauliza sasa, unataka upone? Anataka ndoa yako, unataka ipone? Anataka Yesu anasema sasa hivi, unataka kazi yako ipone? Yesu anasema hivi, Yesu anasema sasa hivi, anasema hata sasa, anasema unataka maisha yako ipone, unataka maisha yako ipone. Yesu anauliza hivi, anasema unataka kupona? Kama vile aliuliza ule mtu alikuwa Bethsaida, kwa ile kisima cha pale Bethsaida, akamuuliza unataka kupona? Unataka kupona? Shida yetu ni maexcuse, maexcuse tuko na mingi kabisa. Hata Yesu akituambia tupone, tunakuwa na excuse. Unasema lakini unaona, lakini unaona. Yesu hataki lakini, anataka ukubali, useme nimekubali, nimesema ndio, nimesema ndio Yesu, nimesema ndio, nimesema ndio. Hii neno naponya mtu atakayeliamini. Unapoamini hii neno, neno Yesu amesema, neno ni uzima, tena ni uzima. Yesu amesema neno ni uhai, tena ni uzima kwa yule atakayeamini. Pale Bethsaida palikuwa mtu amekaa pale, sijui umekaa hiyo hali unakaa nayo kwa muda mgani. Alikaa miaka 38. Yesu mwenyewe akipita pale akaangalia, Yesu akijua moyoni mwake vile ule mtu mahangaiko amepitia, hata Yesu anaangalia na Yesu anasikitika, anasikitika ndani ya moyo wake, akiangalia ile maumivu unapitia, yale mateso unapitia, yale magumu unapitia, anashindwa nitamfanya nini? Lakini Yesu ametumana siku ya leo ili usije na kuhangaika, ili usije na kuumia. Anasema mimi ndio mlango. Upendo, amini hivi leo, Yesu ndiye mlango peke yake, hakuna mlango mwingine. Milango mingine tukiingia tutabaki na magonjwa, tukiingia kwa milango mingine tutabaki na kung'ang'ana. Milango mingine tukiingia tutabaki na magonjwa yetu, magonjwa itatuua, lakini Yesu Kristo peke yake ndiyo mlango.
Tunapoingia mahali pale, tutakuwa salama, tutakuwa na afya, tutakuwa na kuabudu Mungu na kutumikia Mungu pasipo hofu, pasipo kung'ang'ana, pasipo mashida, pasipo mambo mabaya. Ah, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Yesu. Oh, Jesus, Jesus. Yesu anataka upone. Shida umekuwa na maexcuse mingi, hautaki kupona, hautaki upone. Wachana na your excuse. Inua mikono yako, inua mikono yako, tumalizie. Inua mikono yako, inua mikono yako kama unaweza kuinua, kama unaweza ukainua, inua. Kama nasema kama unaweza ukainua, inua mikono yako. Mungu anatazama moyo. Mungu atazami umbo, atazami kile unajua, atazami cheo chako, atazami wewe una uwezo wa aina gani. Yesu atazami, anatazama moyo uliokubali, moyo uliobondeka, moyo ulionyenyekea, moyo ulioshuka, moyo uliosema ninandikilia leo, nimeshuka, nimenyenyekea leo Yesu, nimeshuka Bwana Yesu, Yesu nimeshuka, nimeshuka Bwana, nimeshuka Yesu, nimeshuka Bwana. Oh, yes, oh yes, yes, Jesus, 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 oh Jesus, Jesus, Jesus. Twende kwa nani? Twende kwa nani Bwana? Tutaenda kwa nani? Hey. Kama sio kwako Yesu, tutaenda kwa nani aliyetulipia gharama isipokuwa ni kwako? Inua mikono yako, nasema mpendwa, inua mikono yako. Ah, hiyo hali unasikia, hiyo hali unahisi, hiyo hali unaona, oh, kuna mmoja, kuna mmoja, kuna mmoja, kuna mmoja anayeponya, kuna mmoja anayebadilisha, kuna mmoja anayetenda yote unayoona mazito, ambaye ni Yesu peke yake, ambaye ni Kristo peke yake, ambaye ni Bwana peke yake, ndiye peke yake anayeponya. Oh, oh. Yes. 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 Yes, inua mikono. Inua mikono, inua mikono, kuinua mikono tu. Si uinua mikono tu. Kuinua mikono sio punishment. Upendo wa kuambia kuinua mikono ni kumaanisha kusurrender. Upendo ni kumaanisha kusurrender. We surrender to God. We surrender to God. Yaani tunasurrender mbele za Bwana. Tumesema hatuwezi pasipo huyu Yesu. Tunasema hatuwezi kupona pasipo huyu Yesu. Tunasema hatuwezi lolote pasipo huyu Yesu. Tunaambia Yesu, Yesu wewe peke yake ndio unatuwezesha. Wewe Yesu peke yake ndio unatuponya. Wewe Yesu peke yake ndio unatuma kuwa na uzima, ndio unatuma kula, ndio unatuma chakula. Ah, Yesu peke yake ndio anaweza. Yes. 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 Baba, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu. Ninakushukuru kwa wote Bwana wamesurrender mbele zako. Bwana amesema hawezi bila wewe Bwana. Yesu amesema hawezi. Wamesema hawezi Bwana. Ishara ya kusurrender, ishara ya kushuka, ishara ya kusema tumeshindwa pasipo wewe Bwana, ili Yesu katuokoe, ili Yesu katuponye, ili Yesu katupiganie, ili Yesu Tetee Bwana. Bwana, nataka tukaingie kwako Bwana, tukaingie kwako Bwana. Inua mikono tuombe. Baba, kwa jina la Yesu nakubariki na kutukuza, maana wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu ulikuweko, wewe ni Mungu uko na utakuweko. Ufalme, heshima na utukufu ni zako, ufalme na mamlaka ni zako Bwana majeshi, uketia juu ya kiti chako cha enzi, mahali Bwana unazungukwa na malaika, maserafi na makerubi Bwana, na malaika Bwana, na viumbe Bwana, na wazee ishirini Bwana majeshi wanainama mbele zako. Wewe wa pekee, ewe Mungu wa kweli, ewe Mungu ulikuweko Bwana, mfalme wa uweza Bwana, Mungu mwenye nguvu Jehova, tunakabidhi kila moja mikononi mwako, nakabidhi watoto wako mikononi mwako, nakabidhi kanisa mikononi mwako. Yesu abadilishe kuanzia leo Bwana, ninaomba roho ya mabadiliko, naomba mabadiliko Bwana, naomba mabadiliko katika maisha yao Bwana, mabadiliko juu ya roho zao, mabadiliko Bwana ikaanze sasa mioyo yao Yesu ibadilishe, badilishe mawazo, badilishe hisia zao, matendo yao Bwana, badilishe Bwana, badilishe Yesu. Yesu unasema uko mlangoni, unabisha Bwana, tunasema ndio, tumefungua mioyo yetu, tumefungua Bwana Yesu, baada kuingia ndani ya mioyo yetu Bwana wa Yesu, unasema Bwana atakayeingia kwako atapata uzima, ataokoka na kupata malisho. Kuanzia leo Bwana, hakuna mmoja aliye mahali hapa Yesu atakayekosa malisho, atakayekosa fedha, atakayekosa vitu vizuri, atakayekosa baraka kwa jina lako Yesu. Baba, ninaomba kwa jina lako Yesu, tunapoenda kufungukana, tutangulie Bwana, neema yako itoshe Bwana, nguvu zake ikaonekana Bwana, jitulie sifa kwa ibada leo Bwana majeshi. Asante kwa neno lako Bwana, umesema nasi tangia asubuhi mpaka saa kama haya Bwana, twasema ndio Bwana, tumekubali ili neno Bwana majeshi ikakuwa ni upanga ndani ya mioyo yao wanapotembea, wanapokaa, wanapolala na kuamuka. Bwana, neno lako ikawabadilishe, neno lako Bwana ibadilishe maisha yao, neno lako Yesu ikabadilishe huduma zao, neno lako Bwana ikawabadilishe Bwana, ili wakapate uzima wa milele kwa utukufu wa jina lako Yesu. Asante Bwana, maana Yesu umesikia umetenda Bwana. Asante maana Bwana umetenda Bwana. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Siseme amen. Sema amen. Sema amen. Siseme amen ya sauti. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sinataka tuseme the grace, tuseme neema, tumalizie na tumiti kwa na meeting nataka kidogo tu, maana viongozi nataka tukae kidogo na itakuwa vizuri kwa jina la kila meeting imeke kwa dakika kidogo kabisa. Tuseme the grace of our Lord Jesus Christ and the fellowship of Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Tunaofungukana kabla hujafungukana, na kama unahitaji kuongezea kadi, kujia kadi, ukipea watu, elezea watu wengi vile inawezekana, kama vile inawezekana, elezea watu.